Hello na karibu katika wiki nyingine ya VOA Red Carpet ama ukipenda Zulia Jekundu. Mimi ni host wako Radhia Adam kukuletea habari mbalimbali za macelebrity, fasheni, spoti, filamu, televisheni kutoka kote duniani. Ushindi wa hivi karibuni wa actor Muingereza Daniel Kaluuya mwenye asili ya Uganda katika tuzo za Oscars kwenye kitengo cha Best Supporting Actor katika filamu ya Judas and the Black Messiah unastahili kusherekewa. Kipaji chake kimetambuliwa kwa mara ya kwanza katika filamu maarufu ya Get Out na Black Panther. Hebu tuone Waganda wanasemaje kuhusu ushindi huu.
Actually, I'm very happy about Daniel Kaluuya, Ugandan, winning an Oscar award.
Nimefurahi sana Mganda mwenzetu Daniel Kaluuya kushinda tuzo ya Oscar. Ni hatua nyingine kwa tasnia ya filamu ya Uganda katika kusonga mbele. Kwa miaka mingi, tasnia ya filamu ya Uganda ilikuwa inakwenda chini. Nadhani hii itawaamsha watu wasonge mbele zaidi. Hivi sasa wasanii wetu wataendelea kupata tuzo kama hizi.
I'm really so happy to hear that my brother.
Nimefurahi sana kusikia kaka yangu Daniel Kaluuya ameshinda Oscar. Nimevutiwa sana na kuhamasishwa naye kwa sababu mimi ni shabiki wake. Nazipenda filamu zake kwa sababu yeye ni Mganda kama mimi. Si watu wengi wanaopata fursa ya kushinda tuzo hizo za Oscars. Huwezi jua, labda hata mimi nitaweza kushinda Oscar siku moja nikipewa fursa. Kwa kweli nimefurahi sana kwa mafanikio yake.
To be honest, it's so much of a joy for us Ugandans.
Kwa kweli ni furaha sana kwa sisi wa Uganda kuona mtu wetu kufanya vitu vikubwa duniani. Kabla yake tulifikiri ilikuwa ni vitu wa Kenya peke yao wanaweza kufanya baada ya Lupita Nyong'o kushinda Oscar. Lakini kumwona Daniel Kaluuya kushinda bila ujali wa kabila yake na rangi ya ngozi yake na alivyojituma miaka yote kufikia walipo sasa hivi ina thamani kubwa kwetu. Tunatumaini watakuja watu wengine pia ambao wana kipaji kutoka nchini kwetu. Natumaini watapata jukwaa waendelee kushinda kama Kaluuya alivyoshinda. Kama Mganda, inanipa tamaa kujituma zaidi katika uwanja wangu wa kazi na mimi pia nitekeleze nyota zangu.
I'm really grateful for David Kaluuya for winning the Oscar award.
Ninamshukuru sana Daniel Kaluuya. Anatuhamasisha sote watu wa Uganda katika sekta ya filamu. Inatuhamasisha sana na inatuonyesha kwamba kumbe unaweza kutoka popote ulipo na kufika mbali. Ukizingatia wewe unatoka kabila la Msoga na mimi natoka kabila hilo hilo. Hivyo basi nimefurahi sana.
It means something great for Uganda's film industry.
Ushindi wa Daniel Kaluuya unatoa mwangaza mzuri kwa tasnia ya filamu nchini Uganda kwa sababu tunazungumzia uwakilishi. Watu wakiona watu wanaofanana nao au wana hadithi inayofanana na yao ni kitu kizuri. Inawapa waigizaji wa Uganda matumaini kwamba wao pia wanaweza kufika huko.
Burkina Faso inazidi kuwa na wasanii wa comedy licha ya umaarufu wa msanii wa kimataifa Roukiata Ouedraogo ambaye anatawala uwanja unaomilikiwa na wanaume. Lakini juhudi mpya zinaleta matumaini ya hilo kubadilika. Hebu tuone ripoti hii.
Roukiata Ouedraogo alisaidia kuondoa mwanya kati ya komedi ya Ufaransa na Burkina Faso na kujulikana nchini Ufaransa na umaarufu mkubwa nyumbani kwake. Lakini uwanja wa komedi nchini Burkina Faso umetawaliwa na wanaume katika nchi ambako wanawake walitarajiwa kuwa wake wa majumbani. Mwandaji wa tamasha la kila mwaka la Ouagadougou la Festival of Laughter na Comedy, ambapo kuna matumaini ya mabadiliko ambayo yatapatikana kupitia mafunzo.
À gérer toute la journée, elle ne fait que
Siku nzima ni kufanya kazi, kufanya kazi nyumbani. Kwa comedy unahitaji kuangalia, kuandika vizuri michoro, kiwango cha maneno ya kutosha, kushirikiana mambo ambayo unaweza kuyaingiza hadharani.
Enlever un sein droit.
Comedian wanaume katika nchi waliwapatia mafunzo wanawake 10 kuhusu kuandika, kuigiza na kutumbuiza kwenye tamasha. Walipata msaada wa Wizara ya Utamaduni na Utalii.
Parce que vous savez qu'au Burkina Faso, nos femmes.
Pia kuna tatizo la utamaduni. Nchini Burkina Faso, wanawake hawajitokezi sana hadharani, hawapendi kuonekana zaidi. Tunataka kuichukua hii tasnia kwa vizuri na kusema kuwa wanawake wanaweza.
Makomedian wanawake pia wana matumaini kuwa wanaweza kuisaidia Burkina Faso, nchi ambayo inajitahidi kupambana na ukosefu wa usalama na makazi, ili waweze kucheka tena.
Il y a des déplacés internes.
Huna makazi bila ya nyumba, huna tena kijiji chako, huna wazazi, uko kule, inasikitisha. Unatamani ungekuwa umekufa. Kwa wale ambao wako kama hivyo, kuwapatia walau muda kidogo wa kucheka kutawapa matumaini.
Huku steji ikiwa imeandaliwa, show inaweza kuanza.
Parce que les femmes ont beaucoup à dire.
Kuna mambo mengi sana kwa wanawake kusema na lazima ni sauti ya wasio na sauti. Wanawake lazima wawe sehemu ya comedy kwa sababu ucheshi una ujumbe.
Ujuzi umewafanya wanawake kujiamini na uwezekano wa kuwa na uongozi katika kazi za comedy nchini Burkina Faso.
Ujumbe wa Greta Thunberg kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa utarejeshwa tena katika documentary mpya ya Greta Thunberg, A Year to Change the World. Documentary hiyo ya sehemu tatu imetangazwa kwa ushirikiano wa studio za PBS na BBC kufuatia msichana wa miaka 16 tu alipochukua mapumziko ya mwaka mmoja kutoka shule mwaka 2019 ili kukutana na wanasayansi kote duniani na kuongoza harakati za kuleta ufahamu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Spend a year with activist Greta Thunberg.
I don't want you to listen to me. I want you to listen to the science.
On her journey to combat climate change.
We cannot look away from this crisis anymore.
Dokumentari hizo ambazo zilikuwa wazo la Thunberg zinaonyesha akiwatembelea watu kwenye sehemu mbalimbali ambazo zimeathiriwa sana na hali ya joto kwenye ardhi.
Maybe the most interesting thing about the documentary series is what didn't get into the series.
Pengine cha kufurahisha sana kuhusu hizi documentary ni kile ambacho hakijaingia katika hizi documentary. Sifahamu wangapi kama makampuni ya fesheni kama vile H&M, makampuni ya magari kama Volkswagen au makampuni ya mafuta kama Shell na mashirika ya ndege na mengine mengi ambayo tumeomba kufanya mahojiano nao, lakini wote walikataa kabisa.
Kwa nini yuko kwenye rada ya maafisa wa serikali, lakini inaonyesha kwamba ujumbe wa mabadiliko ya hali ya hewa unafika mbali na ni mpana.
In a perfect world, they would need to be a climate activists.
Katika dunia isiyokuwa na dosari kungekuwa hakuna haja ya mwanaharakati wa mabadiliko ya hali ya hewa, lakini bahati mbaya kwa kweli kutakuwa na haja ya wanaharakati wa mabadiliko ya hali ya hewa kwa muda hivi sasa. Ndiyo, nadhani nitakuwa nafanya hili kwa muda mrefu.
Katika juhudi za kuirejesha Broadway kwenye macho ya watu, New York City imefungua kituo kipya cha chanjo ya COVID-19 kwa ajili ya wafanyakazi wa Broadway na wale wa Times Square. Hebu tuone walivyofanya.
I won't quit till I'm a star on Broadway.
Sitaacha mpaka ni nyota huko Broadway. Waigizaji kutoka Jersey Boys wanatumbuiza kwa mbele ya umati uliofika Times Square wakiwa wamevaa vikinga uso. Show ndogo inaadhimisha mwanzo wa utaratibu wa chanjo kwa Broadway na wafanyakazi wengine.
What it means in this city?
Maanake kwa mji huu, ukumbi wa maonyesho, muziki, densi, filamu na televisheni ndivyo tunavyojieleza katika kila kitu kuhusu New York.
Pale kumbi za Broadway zilipofungwa mwezi Machi mwaka 2020, mji ulipoteza takriban dola bilioni 14 za mapato ya Broadway na umewaacha zaidi ya watu 100,000 bila ya ajira.
Kujitayarisha ukiwa hufahamu mwisho wake imekuwa kituo ambacho kina changamoto kikali kimwili na kihisia.
Nimefanikiwa kufundisha masomo binafsi kwa njia ya mtandao, napiga drums, lakini hakuna kitu kama muziki live na marafiki zako.
Kituo cha chanjo kwenye Times Square kinaadhimisha mwanzo wa Broadway kurejea katika maisha yake. Susan Samplina ni producer kwa miaka mingi, lakini ameamua kufanya kazi ya kujitolea hapa.
There are stagehands, there are
Katika sehemu hii kuna watu wa mavazi na nywele. Wanamuziki ni wale walio nyuma kwenye steji, na mbele kuna ofisi inayoitwa box office. Kuna zawadi, kuna wasindikizaji, wabeba mizigo na wasafishaji. Kimsingi, katika tamasha kubwa la muziki unaweza kuwa na mpaka watu 200 wanaofanya kazi kwenye show moja.
Kituo kina sehemu ya kutoa chanjo mpaka watu 1500 kwa siku, waigizaji wakiwa wengi zaidi na kupatiwa chanjo. Punde Broadway itarejea kwenye maisha yake ya kawaida. Si tu Broadway itarejea kwenye hali yake ya zamani, si tu Broadway, ni hoteli za karibu na migahawa na maduka.
We want to gather again, and we want to.
Tunataka kukusanyika tena na tunataka kuelezea hadithi tukiwa gizani. Hatuwezi kufanya hivyo kama hatuhisi tuko salama na kama hatuko salama. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika utaratibu huo ni kupatiwa chanjo na hatua zijazo zitafuata.
Kumbi za maonyesho zinatarajiwa kufungua milango yake mwezi Septemba na kuanza utaratibu wa pole pole kurejea katika hali ya kawaida, ikiambatana na kila kitu kwa muziki na dansi.
Hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Zulia Jekundu au kipenda Red Carpet. Mimi ni host wako kama kawaida, Radhia Adam, lakini usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya Instagram, Twitter au Facebook. Tuonane.